Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu bwana Billy. Ametuma ujumbe mrefu hapa akisema
Please enter your complete PIN number.
ni kama mama mke ndiye aliwatenga na mke wake. Mke wake alikuwa na mimba akamshawishi eti aitoe, na hiyo ilimghadhabisha sana hadi akatumia sumu, na anasema kwa bahati nzuri hakufa.
Akufa.
Hello.
Hello, habari gani Billy?
Salama sana bwana Ghost.
Gidi na Ghost hapa. Tumepata ujumbe wako kwamba ulikosana na huyu ni mke wako alikuwa tu ama alikuwa tu mpenzi?
Tulikuwa tumeoana,
Mlikuwa mshaoana ama bado mlikuwa mnachumbiana?
tulikuwa tumeoana, tulikuwa tumepanga kuishi maisha yetu yote.
Kwa hivyo mlikuwa mnachumbiana bado eh?
Tulikuwa tuko kwa ndoa miezi 6, tulikuwa tumeishi na yeye nyumba moja ndani ya plot fulani hapa Kakamega.
Oh, kwa hivyo tayari mlikuwa
Tulikuwa tumeshachukuliana kama mke na mume.
Na wacha nikuulize, hii simu yako umeweka speaker?
Hapana.
Oh, kwa sababu ina echo sana.
Eko.
Huenda Hello, unanipata?
Nakusikia.
Usiweke speakerphone tafadhali eh?
Ah,
Kama umeweka speakerphone tafadhali toa.
sijaweka.
Na umeweka headphone
Sijaweka chochote, simu iko free.
iko free, umeweka kwa sikio.
Ah.
Ah, okay. Kwa hivyo unasema ulikuwa mmeoana pale na baadaye nini katokea?
Sasa tulikuwa tumekaa na huyu msichana miezi 3, na vile tulikutana tulikuwa maeneo ya usiku. Kwanza nikimchukua nilikutana naye usiku kwa njia, nikamwambia mrembo, nisaidie namba yako ya simu, nitaongea naye baadaye.
Vile mlipatana hamna shida. Mimi nataka kujua nini ilitokea mkakosana ndugu yangu.
Sasa kuanzia kutokeana na hapo nilikuja nikagundua kumbe huyu msichana alinidanganya.
Alikudanganya vipi?
Nilimuuliza kama amemaliza shule, akaniambia amemaliza form 4, na mimi kufuatilia kweli nikakuta amemaliza form 4. Lakini wazazi wake nao wakakuwa wamemshurutisha arudie kidato cha 4, lakini akakataa, akatoroka nyumbani. Lakini mimi nikimuuliza hivyo akanidanganya alimaliza shule, hakunako shule ako ndani. Sasa hapo mamaka akaanza alipogundua ninakaa naye, kwa sababu nilimwambia kama mimi tumekaa naye, acha nichukue simu nipigie wazazi wako niwaambie tuko naye, wasikuwe na wasiwasi ati wewe ulipotea ama uko wapi. Sasa kufikia hapo mamaka akaanza kunivuruga, akanivuruga, akaenda nyumbani akashika kila mtu akamweka ndani. Mimi nikafika mahali nikalegeza moyo, nikamwambia msichana, kama hivi wazazi wangu hawezi teseka juu yako tu. Enda nyumbani, ukizaa mtoto nitakuja kumchukua, ama ukitaka tulee pamoja tutalea. So mama mkwe kusikia hivyo, ni mimi nikarelease msichana like nimemrelease leo jioni, kesho akapanda gari akaenda Nairobi.
Okay, ndugu yangu, unajua hatuna muda wa kueleza kila kitu. Kwa hivyo tuambie tu baadaye nini ilitokea, kwa sababu umetuambia hapa uliamua kumeza sumu.
Sasa baada ya hapo mama mkwe akachukua msichana akampeleka Nairobi akatoa mimba. Mimi nikashikwa na hasira nikatoka Kakamega hadi nyumbani, nikaenda na sumu nikakunywa kwa boma la kina huyo mama. Nilikuwa na 10,000 kwa mfuko, akachukua kila kitu yangu akachukua. So mimi nilikuwa nataka tu hiyo mambo yote tusahau na tusameane na huyo mama, kwa sababu nishaoa na nataka kumove on na maisha yangu. Sitaki mtu akuwe na kikwazo kwa maisha yangu tena huku mbele.
Okay, na hii sumu ambayo ulimeza kwa boma, ulisema ulimeza kwa boma ya kina huyu mwanadada.
Haya, kina msichana.
Ilikuwa ni sumu aina gani?
Ilikuwa Ultramix.
Na huku kufa?
Sikukufa.
Hiyo sasa ni sumu gani ndugu yangu?
Usitaje tafadhali eh? Na tafadhali si ati kwamba tungependa kuuliza wale ambao wanasikiza Radio Jambo kwamba tafadhali usijaribu kutoa uhai wako kwa kutumia hizo dawa ambazo kijana anataja na mambo kama hayo. Tafadhali, tafadhali, kujitoa uhai haisuluhishi chochote, kwa sababu wewe ulijaribu kujitoa uhai lakini haukufanikiwa.
Sikufanya, ni bahati ya Mungu tu, lakini nilikuwa nimeenda kabisa.
Okay, kwa hivyo baadaye ndio mama mkwe nani alikusaidia wakati ulimeza sumu pale?
Kuna maafisa wa polisi walikuja wakanichukua pale kwa kina boma la msichana, wakanisimamia hospitalini hadi wakahakikisha kila kitu iko sawa, ndo wakaondoka pale.
Okay, una miaka mingapi?
Mimi sasa niko na miaka 23 miezi 8.
23.
Miezi 8.
Okay, na mke wako ana miaka mingapi huyo msichana?
Sasa hii 21 years 4 months.
21 years 4 months.
Okay, na unasema ulikuwa umekaa na uhusiano na yeye kwa muda mgani? Muda gani?
Huyo mwenye tulitengana na yeye ako na miaka 19 saa hii, miezi 2 I think.
Okay, mlikuwa mmekaa kwa uhusiano kwa muda gani?
Miezi 6.
6 months. Na hii ndio unasema ulikuwa umemuoa. Haya, shikilia hapo kidogo. Kwa hivyo unasema tayari umeoa mwanamke mwingine, eh?
Nimeoa mwanadada mwingine tayari kitambo, natarajia mtoto pia kutoka kwake.
Kwa hivyo ungependa tu kuongea na mama huyu, mama wa huyu mwanadada wa kwanza, ili uweze kutoa hayo mambo yote ambayo iko kwa akili yako na aweze kukusamehe.
Yeah.
Okay, haya. Shikilia hapo kidogo, nampigia simu, eh?
Sawa.
Usikate simu tafadhali. Kwa sababu patanisho pia huwa ni kuomba wale ambao umekosea msamaha ili muweze kupatana na mambo ikuwe shwari, utoe mambo yote ambayo labda iko kwa roho yako iweze kutoka na uendelee na maisha.
Kweli.
Wewe unaweza cheka hata matanga jamani. Kijana alikuwa amemeza sumu.
Naacha ugali bado.
Halo, Mama Eunice.
Hello.
Mama, habari gani Mama Eunice? Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Mama Eunice, unanipata? Hello.
Nakupata?
Na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna kijana ametutumia SMS hapa, alituambia alikukosea na anaomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha kwa sababu hiyo kitu namuuma sana. Kwa hivyo ametuambia tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Sina time sana.
Halo, unasema?
Sina time ya kuongea.
Hauna time ya kuongea, eh? Kwa hivyo tumwambie kama ni msamaha asahau, ama tumwambie namna gani Mama Eunice?
Yeye mwenyewe anajua yenye alifanya.
Yeye mwenyewe alijua
Mambo na yeye mwenyewe anajua yenye alikosa.
kwa sababu anatuambia alikosea sana mtoto wako na hata eti alikuja akajaribu kujitoa uhai kwa boma lenyu hapo.
Ni mjinga sana.
Ni
Mwambie endelee na hiyo ujinga.
hata yuko hapo. We Bili, unasikia vile unaambiwa?
Nasikia.
Mwambie bado tu mimi ni malaya. Sijaacha umalaya wangu venye na yote yenye alinifanyia.
Alikuita hivyo. Alikuita hayo majina yote. We Bili,
Gidi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Eunice amekata simu. Inaonekana ulikosea sana huyo mama mkwe wa zamani.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwa sababu hatataki mambo yako, na hata vile anazungumza anasema ulimtaja majina na mambo mengine pale.
Ulimtusi.
Ulimtusi yani. So ongee Bili.
Nimewaambia ilikuwa ni hasira wakati ule alitoa mimba yangu, pia mimi nilikuwa na hasira sana. Sababu yeye pia alikuwa anaambia msichana wake huwa ati kwa sababu yeye alizalia kwa nyumba, akuje pia azalie kwao. Then ikafika mahali akatoa mimba, so hilo jambo likaniuma sana. So ikafika mahali alikuwa anatusiana, pia mimi nikaona cause alikuwa amenikwaza sana, pia mimi nikakuwa narudisha majibu yale alikuwa ananipatia.
Ulikuwa na miaka ngapi wakati huo? Kwa sababu sasa hivi umesema una miaka 23. Wakati huo ulikuwa na miaka mingapi?
22.
22 year old unatukana mama mkwe. Hayo matusi makubwa makubwa.
Siku mtusi hivyo venye anasema, unajua yeye ana avoid ukweli kwa sababu yeye anaogopa reality.
We Bili, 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 Bili.
Angekubali reality angeongea kwa simu, lakini yeye sasa ana avoid reality.
Wewe Bili, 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 Bili. Unajua mama mkwe hatufai kumkaribia, hata kumuongelesha, hata kumjibizana naye haufai hata kidogo. Hivyo unajibizana na hata huyu mwingine, huyu ambaye umepata sasa hivi. Huyu wa huyu msichana ambaye tayari umechukua pale. Unajibizana naye.
Gidi, nikuulize swali moja. Mtu akikuwa kiburi na wewe unafaa kuwa hivi. Unajua dawa ya mnafiki ni kuwa mnafiki zaidi yake.
Ay, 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 look at this boy. Wewe unasema nini wewe Billy?
Mimi nakwambia sababu mtu akitoa mimba yako na aanze kukutusi, unafikiria sasa utachukua step gani?
Kwa hivyo wewe unasema ni sawa kutusi mama mkwe.
Sijasema ni sawa, ndio maana nilikuwa nataka kumuomba msamaha, sijasema ni sawa.
Sijasema ni sawa. Nilikuwa nimekubali makosa yangu na pia nilikuwa nataka kumwomba msamaha. Sijasema ati ni sawa kutusi mama mkwe.
Wacha nikuulize.
Ya uliza.
Ikiwa tayari umeshapata mwanamke mwingine na you have moved on na maisha yako, hii mambo ya kufuatana fuatana na Eunice unafuatana na ya nini? Ama unataka kumuonesha ati I have already moved on, hata sasa niko na mwanamke mwingine na niko hata
No, binti yake kwa sasa anashinda akinisumbua na simu. Ananiambia mamake anasema ati ile siku nitaenda kumpigia magoti ndio siku atanisamea. Sasa mimi kuliko niharibu muda wangu natoka kazini naenda kumpigia magoti kule aliko, nilikuwa nataka nimuombe msamaha at least ajue penye niko, nilisha release hiyo mambo imetoka kwa roho yangu.
Okay, kwa hivyo unasema msichana wake ndio bado anakutafuta kwa simu.
Msichana wake bado anitafuta kwa simu.
Akitaka nini?
Ananiambia wewe, mama yangu anasema before ukuje kumwomba msamaha hakuna siku atakusamea, mara sijui nini, ukuje hadi nyumbani uchukue hizo pesa uliacha huko na hiyo simu yako uliacha huko. Nikamwambia hizo vitu nilishasahau, kama ni simu nilishapata nyingine, kama ni pesa nilishapata mingi kuliko hizo zenye mlichukua.
Kwa hivyo nikikupima Bwana Billy, wewe unasema ni kama yule msichana anataka mrudiane ama unamaanisha nini? I'm trying to get you.
Ya ananiambia mama yake anataka mimi niende kwao hadi niombe msamaha hadi wazee wa ukoo wafanye hiyo maneno yote wanataka kufanya, lakini mimi nimemwambia upande wangu nisha clear kila kitu, sitaki mambo mengine. Sasa nikajaribu kupigia mama mwenyewe simu achukui, anasema tu ni lazima niende kwao nyumbani.
Hey. Hebu shikilia hapo kidogo, dakika moja tu. Shikilia hapo kidogo. Huyu kijana just want to feel good.
Mm.
Anataka kuonesha ile familia.
Mm.
Namsoma ile familia
Mm.
Please enter your complete PIN number.
ati
Lakini pia kuna nia ya msamaha pia ukimwangalia.
hapana.
Mm.
Nampima kwa umbali.
Mm.
Anyway, tutazungumzia hiyo baadaye. Wacha tu nimpate Eunice tena, kwa sababu Eunice amekata simu pale. Wacha nimpate tena niongee naye kidogo. Nione kama. Halo Eunice. Halo Eunice. Eunice, zungumza.
Tuongee.
Eunice, kwanza kabisa pole sana kwa tabia huu kijana na hayo mambo yote ambayo alikufanyia na matusi ambayo alikurushia pale. Tungependa tu kujua kama tayari umemsahau ama umemsamehe kwa mambo ambayo alifanya pale, kwa sababu anasema eti msichana wako ndio bado anampigia pigia simu na ndio maana ametuuliza akuombe msamaha.
Mwanangu anampigia simu saa ngapi?
Hivyo ndio ametuambia, anatuambia eti msichana wake na anakupigia simu anasema sijui ati anafaa kuja kwako ili akupigie magoti akuombe msamaha. Ama uende kaa ni maneno yake tu,
Hiyo ni yake anajiekelea.
ni yake ambayo anajiekelea, eh? Kwa hivyo msichana wake alimsahau na anaendelea na maisha yake.
Msichana wangu alimsahau kabisa, yeye anaendelea na shule. Oh.
Kwa hivyo huyu anajisumbua tu na nyinyi.
Oh.
Okay, Billy unasikia?
Sijaacha. Mwandaa sijaacha.
Ati nini?
Babangu hajaacha wizi. Kwa hivyo yeye aendelee tu na shughuli yake. Alisema atakuja kujitia kitanzi na ngoja hiyo kitanzi ya pili. Mimi ni mjinga, nilimpeleka hospitali ndio amekuja kunywa sumu kwa boma. Kwa hivyo yeye akuje tena ajitie kitanzi ya pili na ngojea.
Oh, alisema atakuja kujitia kitanzi tena.
Ehe.
Lakini si tena atuambie ako na msichana mwingine ambaye hata tayari ana mimba. Anasema ashaoa.
Haina shida. Maisha yake. Ah.
Okay, kwa hivyo msichana wako hakuna mahali eti amekuwa akimpigia simu akimuuliza, hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna. Hakuna.
Msichana alirudi shule na anaendelea na masomo.
Alirudi shule na anafanya form 4. Resign.
Ah, okay. We Billy,
Yes Gidi,
umesikia vile mama Eunice anasema?
unajua Ghost Gidi,
Wacha story nyingi kwanza. Huyu msichana anakupigia simu wapi? Huyu ambaye unasema amekuwa.
simu ya mwisho kupigiwa na huyu msichana ilikuwa jana jioni kitu kama saa 10, na ananiambianga nisipige simu maana nikipiga simu ile anatumikia si yake.
Okay. Eunice.
Mama Eunice.
Mama Eunice.
Sema.
Unaona okay, unaonaje hii kesi? Unaona kwamba labda umwambie huyu kijana kwamba mimi nimekusamehe na sitaki story yako tena, endelea na maisha yako, ama
Mambo na siwezi na siwezi. Labda mimi siwezi msamea.
hauwezi msamehe?
Yenye alinifanyia mimi siwezi.
Okay, hawezi msamehe.
Wakati nitaacha umalaya nitamsamehe.
Okay, kwa
Nimzalie malaya mwingine. Wacha venye anasema mimi ni malaya. Sasa nimzalie malaya mwingine.
hivyo kijana ajipange.
Yeye jipange, endelee na maisha yake.
Awache kuwasumbua sumbua eti anataka msamaha.
Aache kusumbua msichana wangu, kama ana nini aache kumsumbua kabisa. Hana simu, asijidanganye ati msichana wangu anampigia simu.
Oh, msichana wako hana simu.
Yeye ni mtu wa ukoo. Huyo Bili ni mtu wa ukoo.
Oh, ni mtu wa ukoo.
Yeye ni ukoo yangu kabisa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwa hivyo asinisumbue.
Okay.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Na Bili amekata simu.
Acha endelee kukaa.
Bili amekata simu baada tu kusema we kusema ni mtu wa ukoo.
Ni ukoo yangu yeye na mimi ni ukoo kubwa sana. Mimi namuita kama anko. Alafu yeye anaenda kuchukua msichana wangu na anaenda kumficha mahali na mtoto wa shule.
Haya.
Nikahangaika ni mtoto. Alafu baadaye sasa anataka msamaha gani? Kuja kunywa sumu kwa boma. Nikashughulika, nikaenda polisi, nikaita polisi wakakuja wakambeba wakampeleka hospitali. Hapa hata kuona mimi bado nilimsaidia. Ni matusi kama mimi ni mjinga sijui nini. Nikasema oh, ni mjinga yake tu, acha aongee venye anaongea. Kwa boma yetu. Hapo na hapo alileta visirani kubwa kwa boma sana. Si tangu mwezi wa 8 tarehe 5. Juu ya visirani. Ila siwezi.
Hauwezi msamea hata kidogo eh? Okay. Haya, itabidi tuheshimu msimamo wako Ma Eunice, na ningependa kushukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Na vile amekata simu, baada hapa tutakuwa tunatoa wazo letu kuhusu hii kesi yake. Lakini pole sana, pole sana kwa haya masaibu ambayo unapitia eh? Asante sana na uwe na siku njema. Bwana Mle, you see, I told you.
Yes.
Huu ni psycho. Huu kijana ni psycho. Umeona hata vile amekata simu. Mahali tu Mama Eunice ameanza kuongea, huyu ni kijana wa ukoo na masaibu amefanya pale nyumbani, akakata kwa. Huyu ni psycho. Hata sidhani kama ako na msichana mwingine. Bado anafuatilia huyu msichana. That's what he wants. Bado anafuatilia huyu msichana.
Eunice.
Eunice nafikiri Eunice ndio jina la huyo msichana eh?
Anataka Eunice.
Mimi nilikuwa nafikiri huyu mama anaitwa Eunice.
Yes. Huyu ni mamake Eunice sasa.
Huyu ni mamake Eunice eh?
Yes. You think he wants Eunice back?
He's a psycho. Bado anataka huyo.
Na ni ukoo.
Na ni ukoo. Hana msichana mwingine. Ni mjanja tu. Na nilikuwa nimemsoma mbali bwana Mle. Anyway, msikilizaji ambaye amekuwa akisikiza kwa makini atatupatia wazo kamili kama tuko right ama tuko wrong. But nilianza kushuku kijana mapema kwa sababu itakuwaje wewe unasema tayari uko na msichana, wewe ushaoa, unaendelea na maisha yako na bado unafuatilia mambo ya ile iliisha mahali unaenda ukakunywa sumu. Alafu inafichuliwa kwamba kumbe huko ulileta visirani, ukatukanana, ukaleta vituko na mambo kama hayo. Sasa Mama Eunice anaanza kufichua mambo, akakata simu kwa akajua anaingia mahali hafai kuingia.
Hey, una point.
Anyway, tutazungumzia hiyo baadaye. Msikilizaji, namba ya simu ni 020 44 45 975 huko ndani ya Patanisho.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.